Naam, mtazamaji, tumeungana naye Andrine Kilemi, mwanahabari runinga ya TV47 siku zote weekend pale tasnia ya elimu, na hii leo tumetunukiwa ni baraka kuwa naye hapa katika chuo hiki cha Mount Kenya University, na tutakuwa tunazungumza naye atueleze tu shughuli ipi iliyokuwa hapa, manufaa ya shughuli hii, na vile vile kiufupi tu ameonaje wanahabari katika kipindi hiki chote ambacho amekuwa katika tasnia hii ya wanahabari. Karibu sana Andrine.
Asante sana kwa muda wako.
Nafurahi kuwa na wewe hii leo. Labda ueleze tu mtazamaji Andrine ni nani kiufupi tu.
Andrine ni mwanahabari na hususan wa lugha ya Kiswahili. Japokuwa pia nafanya habari kwa lugha ya Kiingereza, lakini kama anchor mimi ni mwanahabari wa lugha ya Kiswahili. Kando na hilo pia ni nahodha wa kipindi cha Tasnia ya Elimu, kipindi cha runingani ambacho kinakujia hewani kila siku ya Jumamosi saa 4 hadi saa 5 asubuhi. Na vile vile mimi ni mwanabiashara, voice over artist na mambo mengine mengi tu ambayo nafanya kando na tasnia ya wanahabari. Naam.
Labda shughuli ya leo Mentorship Forum imekuwa vipi na mbona unadhania kwamba kando na kazi ya darasani tunahitaji forums kama hizi mingi sana kwa ajili ya wanahabari chipukizi?
Forums kama hizi, mikutano au vikao kama hivi vinawasaidia sana wanafunzi katika kukuza na kuimarisha vipaji vyao. Kwa nini nasema hivi? Kwamba kuna mtu ambaye labda alikuwa kwenye ukumbi huu, ana talanta fulani, ana idea fulani, lakini hajui ataifanya vipi ili iweze kumsaidia katika maisha ya usoni. Kwa hivyo kuwepo na vikao vya aina hii, labda wakuu wa idara kama Bwana Githua kupanga mikutano kama hii ni kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wanasoma darasani, kando tu na kuwa darasani, pia wanapata ile experience nje ya madarasa, na ni muhimu sana maanake ukiangalia nilipokuwa chuoni, vitu ambavyo tulifunzwa darasani na vitu ambavyo tunafanya hapa nje, hivi ambavyo nafanya hapa nje vina complement vile ambavyo nilifanya darasani.
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu. Naam.
Kuna mwanahabari chipukizi pale ambaye anapania siku moja anatamani awe kama Andrine Kilemi.
Ehe.
Labda siri ni ipi?
Siri ni moja tu, kujituma, kuwa na discipline ambayo imezungumziwa sana hapa kwenye ukumbi huu na kujua kufanya kazi na watu. Kumbuka nilipokuwa nikizungumza nilitaja teamwork. Katika tasnia ya wanahabari huwezi ukafanya kazi peke yako. Utamhitaji mtu katika chumba cha habari ili kufanikisha kile ambacho unafanyia kazi. Kwa mfano, iwapo unakwenda nyanjani kutafuta habari, utamhitaji yule mlinda lango kukufungulia lile lango ili uweze kupita uende kwenye shughuli zako. Utamhitaji yule dereva, utamhitaji mpiga picha, utawahitaji tu watu wengi. Kwa hivyo teamwork, discipline na vile vile kujiamini.
Asante sana.
Naam.
Nafurahi sana, asante sana kwa fursa hii. Neno la mwisho sasa kwa mwanahabari yeyote yule.
Ehe. Aha. Neno la mwisho labda tu nikuambie kwamba tia bidii katika chochote ambacho unafanya na vilevile hakikisha kwamba you identify what you're gifted in na put more effort into working towards being a better person each day. Compete with yourself. That's what we call healthy competition. Ukicompete na mtu huenda ikawa hautaafikia mafanikio yako.
Naam.
Compete with yourself. Look at yourself. Leo ulikuwa hapa, kesho uko wapi? Kesho kutwa uko wapi? Basi.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante. Na tumekuwa naye Andrine Kilemi, mwanahabari pale katika runinga TV47. Asante kwa kutazama. Mimi naitwa Quinton Wafula.